Siku kadhaa zilizopita huko nyuma, kile kitu ambacho kilikuwa kinahisiwa na watu wengi sana wakiweka dhana mbalimbali, hasa nchi za magharibi na nchi nyingine ambao ni maadui wa kiongozi wa North Korea ambaye si mwingine ni Kim Jong Un, ambaye ndio kiongozi mkuu wa North Korea. Sasa kitu chenyewe ambacho kilikuwa kinahisiwa kwa muda mrefu ni matatizo ya kiafya ya Kim Jong Un, ambayo sio mengine ni matatizo ambayo yanahusiana na uzito wake mkubwa, ambao mbali tu na Kim Jong Un yamekuwa ni matatizo ambayo ya kifamilia ambayo baba yake pia alimsumbua, lakini pia inasemekana hata babu yake pia ambaye ndio alikuwa mtawala wa kwanza wa Jamhuri ya watu wa Korea DPRK, naye pia inasemekana alikuwa na matatizo kama haya ya moyo, ambayo cardiovascular issues, ambayo matatizo haya ya mifumo ya moyo na damu ni matatizo ambayo yanaandamana na uzito mkubwa kupita kiasi, ambayo Kim Jong Un nchi yake imeweza kutoa taarifa na kusema ni kweli yana matatizo ambayo yamekuwa yanamwandama hayo. Mbali na hivyo lakini kitu kingine ambacho kimeleta wasiwasi na kuibua mashaka, imeonekana siku za hivi karibuni binti wa Kim Jong Un ambaye anakuwa ni Kim Ju Ae, huyu imeonekana akipewa mafunzo maalum ya kiuongozi. Inasemekana kuna mafunzo maalum ya kiongozi anapewa. Hii maana yake ni nini? Hii inamaanisha, na baadhi ya watu wakubwa, wachambuzi wakubwa wanasema kwamba hii inamaanisha Kim Jong Un na serikali ya DPRK inamwandaa kama kiongozi aje kurithi nafasi ya babake. Imekuwa inaisiwa hivyo, lakini kutokana na hii kauli ambayo imetolewa, bila shaka inaonyesha Kim Jong Un ana matatizo. Kumbuka kuna kipindi ilisemekana Kim Jong Un aliumwa sana, akawa amefanyiwa operation ya moyo. Inasemekana kuna madaktari wa kutokea nchi ya China kwa kushirikiana na madaktari wa North Korea walitoka huko kwao wakaja kumfanyia operation Kim Jong Un. Hali yake ilikuwa mbaya ya moyo, ambapo inasemekana baada ya kufanyiwa operation ya moyo akawa anaendelea vizuri, lakini baada ya hapo tukamuona Kim Jong Un amepambana sana, amekonda, akapunguza uzito. Lakini pia inasemekana Kim Jong Un amekuwa na tabia za unywaji wa pombe, pombe kali, pombe kupitiliza, ambao umekuwa pia ni tatizo ukichangia zaidi kwenye matatizo, na tunajua matatizo ambayo yanaandamana na mifumo hiyo ya cardiovascular. Ukishakuwa tunasema ukishakuwa una obese, una kilo zimezidi, ile kilo zimezidi kiwango kile kinachotakiwa, hapo unakuwa kwenye level ile ya obese. Sasa ukishakuwa hapo, kuna magonjwa yanayoandamana kama hivyo, magonjwa ya moyo, lakini ikiwemo pressure, lakini na magonjwa mengine mengi lakini ya cardiovascular, lakini hayo ndio common, magonjwa ya moyo, pressure na nini, lakini pia kisukari. Lakini vyote hivi Kim Jong Un inasemekana amekuwa anasumbuliwa na matatizo ya moyo, lakini mbali na hivyo pia kama nilivyosema, ana tabia pia ya kuvuta sigara. Hiyo inasemekana anapenda sana Kim Jong Un kuvuta sigara. Sasa hii ndo inapelekea afya yake kusema kweli, kama nchi yake ambavyo imekiri, sio nzuri. Kwa hiyo nadhani pia kuandaa raia, lakini pia swala hili la urithi wa huyu binti yake ambaye kwa sasa hivi ana miaka bado sio mingi sana, ana miaka 11, alizaliwa mwaka 2003, lakini kama nilivyosema amekuwa anaandaliwa. Lakini kumbuke pia kulikuwa kuna huyu alikuwa anasemekana atamrithi Kim Jong Un ambaye ni Kim Yo Jong. Ina maana huyu akishamrithi Kim Jong Un, inakuwa utawala umetoka kwenye urithi ule wa baba na mwana, sasa unakuwa umehamia kwa dada yake, lakini inakuwa ni familia au ukoo ule ule. Kwa hiyo dynasty inakuwa haijabadilika, hawa wenyewe madaraka wanarithishana. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimekuwa kinatokea huko North Korea. Kim Jong Un, kwa wale wote wanaompenda, habari yake ni hii, si nzuri sana. Kim Jong Un anaumwa. Kim Jong Un na sio tu kuumwa, dalili kama hizi za yeye kwanza kuandaa contingency plan au mpango mbadala endapo lolote linaweza likamkuta, ili la kumwandaa binti yake ambaye inasemekana haitokuwa kazi rahisi, kwa sababu nchi ya Kikorea ni nchi ambayo imekuwepo ina utawala ambao kwanza ni wa kijeshi, lakini ni nchi ambayo inaendeshwa kwa mifumo ile ya kiume zaidi, tuseme mifumo ya kiume zaidi, na huyu ni mwanamke. Namna gani watu watakubaliana na hiyo hali? Kim Jong Un mwenyewe alipata shida sana kuweza kufanya nguvu yake yani ile iwe kubwa. Alikuwa kukutana na upinzani, alikutana na figisu figisu ambazo ilibidi apambane nazo. Kuna watu wengi alibidi awafunge, wengine awaue ili mambo yawe sawa, ikiwemo mjomba wake. Kwa hiyo inavyosemekana kwamba mjomba wake pia yeye alihusika. Hii yote unaweza ukaona inahofiwa pia binti huyu, na yeye hata kama babake atamrithisha madaraka, basi atakuwa ana kipindi kigumu. Kutakuwa kuna kazi kubwa sana inayotakiwa kufanyika ili kuwafanya raia Wa pale waweze kukubali. Ni binti ambaye kwa mara ya kwanza ameonekana mwaka 2022 mwezi Novemba, ilikopo kuna uzinduzi wa silaha hizi za Hwasong, kwa sababu silaha za kijeshi, mabomu yale ya Hwasong ambayo yalikuwa ni mabomu ambayo ndio yale ya mabara kwa mabara. Tukio kama hili kuweza kutoka na binti kama yule inaonyesha jinsi gani alikuwa anamwandaa, kawa ametoka naye hapo, lakini akaja akakagua naye gwaride kwenye miaka 75 ya jeshi. Tukio hilo napo wakakagua wote gwaride, nguo anavovaa. Wachambuzi wengi wanahisi kwamba binti huyu anaandaliwa ili aweze kumrithi Kim Jong Un.